Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na siku ya leo tena tutaendelea kujifunza kwa habari ya sadaka. Tutaendelea kujifunza kwa habari ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 5. Sura ya 5 nitasoma mpaka mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani, na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Naomba pia fungua kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 16. Mwanzo 22 mstari wa 16 mpaka wa 18. Nitasoma. Neno la Mungu linasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 22 anasema kwamba, ule mstari wa 16, Mwanzo 22:16, neno la Mungu linasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, hukunizuilia mwanao. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano mkubwa kabisa, kulikuwa na uwezekaniko mkubwa kabisa wa Ibrahim kumzuia Isaka. Kulikuwa na uwezekaniko mkubwa kabisa wa Ibrahim kumzuilia Mungu kumpa Isaka. Mungu alikuwa anamtaka Isaka, anamtaka Ibrahim amtoe Isaka kuwa sadaka. Lakini kulikuwa na uwezekaniko mkubwa kabisa kwa Ibrahim kumzuia asimtoe Isaka. Ndio maana neno la Mungu linasema, kwa kuwa umefanya jambo hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Tumesoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya Ile sura ya 5. Sura ya 5. Biblia inasema ule mstari wa pili. Nitasoma tu na wa kwanza. Anasema lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali. Aliuza mali ili apate hizo hela atoe sadaka. Lakini kuna kitu kikatokea. Biblia inasema akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Akazuia kwa siri. Lakini Petro pia anamueleza ule mstari wa 3, anasema Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Shetani amemjaza moyo wake kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Haleluya. Kitu nachotaka ukione hapa, adui anaweza kukuzuia kumtolea Mungu. Adui anaweza kukuzuia kumtolea Mungu. Mungu anaweza akakupa maelekezo ya kumtolea ili aweze kubadilisha maisha yako. Lakini adui anaweza akaleta mawazo ndani ya moyo wako, ukajikuta hutoi kama vile Mungu alivyotaka utoe. Huyu Anania na Safira sio kwamba hawakutoa. Walitoa, lakini hawakutoa kama vile ambavyo walitakiwa kutoa. Kuna kiwango ambacho walitakiwa kutoa, lakini wakajikuta wametoa kidogo. Na kitu gani kilitokea ndani ya mioyo yao walipopokea hilo neno ndani yao la kutoa? Walikuwa na nia kabisa ya kutoa, lakini baadaye kuna kitu kikatokea kwenye mioyo yao. Na Biblia inasema shetani aliweka hiyo kitu ndani yao kwamba wazuie kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Kwa hiyo unaweza Mungu akakusemesha kumtolea sadaka, na ghafla baadaye ukajikuta umtolei kama vile Mungu anavyotaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Tulijifunza hapa nikasema kwamba kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake. Sasa ukishaona kuna kiwango cha sadaka ambacho Mungu amekupa ndani yako kukitoa, alafu baada ya muda unabadilisha, ujue tayari hapo shetani anajaribu kukuzuia kutoa kama vile Mungu anavyotaka utoe. Haleluya, haleluya. Tuendelee mbele kidogo. Ukiendelea ule mstari wa 17 anasema katika kukubariki, Mwanzo 22, turudi kule Mwanzo 22 mstari wa 17. Mwanzo 22:17 anasema katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja anaitwa Isaka, na Mungu akamtaka huyo Isaka, na Mungu akamwambia Ibrahimu amtoe Isaka kama sadaka. Na baada ya Ibrahim kutii, Biblia inasema ule mstari wa 17, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako. Naomba nisikize kwa makini sana. Kitu chochote ukiking'ang'ania sana kwenye maisha yako ni ngumu sana kikaongezeka. Kanuni ya kiroho, ili kitu ulichonacho kiongezeke, unatakiwa ukipeleke mikononi mwa Mungu kwanza. Ili kitu ulichonacho kiweze kuongezeka, kanuni ya kwanza ambayo unatakiwa kuifanya ni kukipeleka kwanza mikononi mwa Mungu, ili Mungu aachilie baraka kwenye hicho kitu kiweze kuongezeka.
Ukisoma habari ya mikate, kuna wakati Yesu anahubiri na watu walikuwa wanataka kula na wakawa tu na mikate michache. Kuna mtoto alikuwa na mikate michache na samaki wachache. Kama yule mtoto angeing'ang'ania ile mikate, kama yule mtoto asingetaka kumpa Yesu ile mikate yake, ingeendelea kuwa ile ile mitano, ingeendelea kuwa ile ile michache. Lakini kuna kitu kikatokea alipopeleka ile mikate kwa Yesu. Biblia inasema ikawa ni mikate mingi sana, watu wakala na vikapu 12 vikabaki. Sasa angalia, kama Mungu amekusudia kumfanya Ibrahim kuwa na uzao mwingi sana kama nyota, lakini saa hii Ibrahim ana mtoto mmoja anaitwa Isaka. Ana mtoto mmoja anaitwa Isaka. Kwa hiyo sasa ilikuwa inatakiwa Ibrahim ampeleke Isaka kwa Mungu. Baada ya kumpeleka Isaka kwa Mungu, Mungu ataachilia baraka kwa Isaka, na Isaka baadaye atarudishwa kwa Ibrahim. Isaka anayerudishwa kwa Ibrahim sio yule yule aliyekuwa amepelekwa mara ya kwanza. Isaka anayerudishwa kwa Ibrahim saizi amebeba baraka ya uzao. Naomba utanielewa tu polepole. Okay. Neno la Mungu linasema katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Anasema nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Anatamka hichi kitu baada ya Ibrahim kumtoa Isaka, baada ya Ibrahim kumkabidhi Isaka kwa Mungu. Alipomkabidhi Isaka kwa Mungu, Mungu akaachilia baraka juu ya Isaka ya kuzaa. Kitu chochote ukitaka kimultiply, kanuni ya kwanza kikabidhi kwenye mikono ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mikono ya Mungu kuna baraka. Zile baraka zikishakuwa kwenye kile kitu ambacho umempa Mungu, Mungu atakurudishia. Mungu anaposema umtolee sadaka, sio kwamba anataka sadaka yako, ila anaitaka hiyo sadaka ili aibariki, akupe. Akishakupa utaona sio ile ya kwanza uliyokuwa umeitoa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamtolea Mungu 10,000, lakini Mungu akakufungulia milango ya kupata 10,000 nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu ulipotoa mara ya kwanza, Mungu ameachilia baraka kwenye ile 10,000 yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kati ya baraka mojawapo tunayoiona ambayo Mungu aliachilia Ibrahim alipotoa sadaka, alipomtoa Isaka sadaka, aliachilia baraka kwa Isaka, alafu akamrudisha Isaka kwa Ibrahim. Kwa hiyo Isaka aliyekuja sasa hivi sio kama yule wa kwanza ambayo Ibrahim alimtoa. Lakini neno la Mungu pia anasema katika kukubariki nitakubariki. Manake hii sadaka ambayo Ibrahim alitoa haikuishia tu kwamba ilileta uzao mwingi. Anaposema katika kukubariki nitakubariki, manake Mungu hata kwenye mali zake atazibariki. Lakini pia anasema kwamba na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo anasema na ule mstari wa 18, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Sasa unaweza kaandika hichi kitu. Unaweza kaandika hichi kitu. Kuna baraka ambazo Mungu aliachilia kwa Ibrahim alipotoa sadaka yake. Andika tu hivyo hivyo utanielewa. Kuna baraka ambazo Mungu aliachilia kwa Ibrahim alipotoa sadaka yake. Na hizi baraka hazikuwa tu kwa Ibrahim peke yake, ila zile baraka zilikuwa hadi kwa uzao wa Ibrahim. Zilikuwa hadi kwa uzao wa Ibrahim. Ndio maana anasema ule mstari wa 18, Na katika uzao wako, anasema na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Kwa sababu umetii sauti yangu. Kwa hiyo baraka ambazo Mungu aliyempa Ibrahim hazikuishia tu kwake, lakini zile baraka zilienda hadi kwa uzao wake. Kwa nini zilienda hadi kwa uzao wake? Kwa sababu hapa mstari wa 18 anasema na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Manake uzao wa Ibrahim utakuwa baraka hadi kwa mataifa. Sasa kama uzao wa Ibrahim utakuwa baraka hadi kwa mataifa, maana yake nini? Maana yake lazima kwanza wawe na baraka wao, ndipo na mataifa wafurahie zile baraka ambazo watoto wa Ibrahim wanazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hii sadaka ambayo Ibrahim aliitoa kwa Mungu haikuja kuleta baraka za Ibrahim peke yake. Ilikuja kufungua mlango wa kupata baraka hadi watoto wake. Kwa hiyo sasa hivi mfano Ibrahim ametoa sadaka. Baada ya kutoa sadaka Mungu akaachilia zile baraka. Kwa hiyo hata watoto wake wakizaliwa baadaye hawaanzi tena kutafuta baraka. Kwa nini? Kwa sababu tayari baraka zilishaachiliwa. Ibrahim alipotoa sadaka, zile baraka ziliachiliwa kwake, lakini pia na kwa uzao wake. Kwa hiyo ni mara chache sana ukiwaona watu kama hawa watoto wao wana struggle. Ni mara chache sana watu kama hawa waliomtolea Mungu sadaka na Mungu akaachilia baraka juu yao, lakini hakuishia tu kuachilia baraka juu yao, akaachilia hadi kwa uzao wao. Ukaona uzao wao una struggle. Na wakati mwingine hawaelewi. Unajua kuna watoto ambao hawa struggle kabisa, ila ni kwa sababu kuna kitu wazazi wao walifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtoto wako anasoma kweli, lakini kufaulu anafaulu kwa shida. Lakini kuna mwingine mtoto hata hasomi sana lakini anafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hii baraka ambayo Mungu aliachilia kwa Ibrahim haikwenda tu kwa Ibrahim, ila ilienda mpaka kwa uzao wake. Kwa hiyo uzao wake, ghafla Ibrahim ataona watoto wake hawapambani sana. Kwa nini hawapambani sana? Kwa sababu kuna baraka ambazo zimekuja juu yao. Zimekuja saa ngapi? Wakati baba yao Ibrahim ametoa sadaka. Kitu gani nataka nikuonyeshe hapa? Unaweza ukaanza kutoa sadaka pia hata kwa ajili ya watoto wako. Unapotoa sadaka usijisemeshe peke yako tu. Semesha pia, unganisha hiyo sadaka pia na watoto wako. Uzao wa Ibrahim haustruggle, sio kwa sababu ya wao, ila ni kwa sababu kuna babu anaitwa Ibrahim alitoa sadaka, na ile sadaka ilifungua mlango wa baraka ambazo zile baraka zinafuata uzao wote wa Ibrahim. Haleluya. Haleluya. Nataka tuangalie ni baraka zipi ambazo Mungu alimpa Ibrahim na uzao wake. Ni baraka zipi ambazo Mungu alimpa Ibrahim na uzao wake? Nataka fungua kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 6 na wa 9. Biblia inasema, kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Tutasoma na mstari wa 6. Tutasoma na mstari wa 6. Wagalatia hiyo 3:3.
Tutasoma na mstari wa 6 na wa 7. Anasema, kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Na ule mstari wa 8 anasema, naandika kwa vile nilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Lilimuhubiri Ibrahim habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Na mstari wa 9 anasema, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Kati ya baraka mojawapo ambayo uzao wa Ibrahim unanufaika nayo kwa sababu tu ya Ibrahim kutoa sadaka yake kwa imani, kwa sababu ya Ibrahim kutoa sadaka yake kwa imani, baraka mojawapo ambayo wananufaika nayo ni kuhesabiwa haki kwa imani. Utanielewa pole pole, utanielewa tu pole pole. Ni kuhesabiwa haki kwa imani. Ni kuhesabiwa haki kwa imani. Ibrahim alipomtoa Isaka, alimtoa Isaka kwa imani. Na hiyo ikafungua mlango wa baraka ambayo inaitwa baraka ya Ibrahim. Kama ulishawahi kusikia kitu kinaitwa baraka ya Ibrahim, baraka ya Ibrahim ni hii, ni kuhesabiwa haki kwa imani. Baraka mojawapo ya Ibrahim ni kuhesabiwa haki kwa imani. Ni kuhesabiwa haki kwa imani. Biblia inasema Wagalatia ile 3:6, kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Kati ya kitu mojawapo ambacho Mungu aliachilia wakati Ibrahim ametoa ile sadaka ni watu sio kuanza kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Ni watu sio kuanza kuhesabiwa haki kwa matendo, ila kuanza kuhesabiwa haki kwa imani. Huhitaji kufanya kazi kwa ukubwa sana ili uhesabiwe haki kwa Mungu kwamba unastahili kitu fulani. Ulikuwa unahitaji kuamini tu. Ukishaamini tu peke yake, Mungu anakupa kwamba umestahili kukipokea hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Hem, nifanye hivi. Tuchukulia Mungu anataka kuwapa watu vitu. Na wapo wawili. Wapo watu wawili. Anataka kuwapa watu vitu. Wapo wawili. Mmoja ana imani na mwingine ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utanielewa tu, utanielewa pole pole, pole pole. Mmoja ana imani na mmoja ana nguvu. Tuchukulie labda ni ajira. Ni ajira. Ni ajira, unatakiwa kupata ajira. Kwa mmoja ana qualification, ana sifa za kupata hiyo kazi. Lakini mmoja yeye hategemei sana sifa alizonazo kwa habari ya kazi, ila anaamini kwa sababu Mungu alimwahidi kazi atampa. Kwa hiyo sasa huyu mfano ni huyu na huyu. Huyu ana qualification, anategemea qualification alizonazo, na huyu ana imani. Kwa hiyo huyu ataanza kuitafuta hiyo kazi kwa kutumia qualification zake, lakini huyu ataanza kuitafuta hiyo kazi kwa kutumia imani yake. Mungu akiwaangalia hawa watu wawili, kitu atakachokifanya atampa huyu kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu akija anapima hapa, anapima kwamba hawa wote wanataka kazi, lakini huyu Anaangalia sana sifa alizonazo, kwa sababu ya hizi sifa nilizonazo nitapata tu kazi. Lakini huyu anaangalia kwa sababu ya lile neno la Bwana Mungu aliloachilia kwamba nitakupa kazi. Kwa hiyo anamwamini Mungu. Kwa hiyo Mungu akianza kuangalia sasa nimpe nani kazi, atampa huyu mwenye imani. Kwa nini anampa mwenye imani? Kwa sababu Biblia inasema kwamba kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Ibrahim alihesabiwa haki. Anayehesabiwa haki ya kupata kazi. Kinachofanya mtu ahesabiwe haki ya kupata kazi sio qualification, ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba Roho Mtakatifu anisaidie nirudie tena hapa. Nasema hivi, kati ya baraka mojawapo ambayo Mungu aliachilia Ibrahim alipotoa sadaka yake ni baraka ya kuhesabiwa haki kwa imani. Kuhesabiwa haki kwa imani. Hauhitaji kuwa na vitu vingi sana kwa Mungu. Unahitaji kuwa na imani kwanza ili kuhesabiwa haki. Kwa hiyo unaweza ukawa una sifa nzuri sana za kupata kazi. Unaweza ukawa na sifa nzuri sana za kupata kazi. Lakini huyu akawa na sifa chache lakini ana imani. Mungu akija hapa anaangalia nani ana haki ya kupata kazi. Mungu ataona huyu ana haki ya kupata kazi. Kwa nini? Kitu gani kimemfanya awe na haki ya kupata kazi? Ni ile imani yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu aliachilia hii baraka kipindi cha Ibrahim. Inawezekana kabla ili upate vitu ulitakiwa utumie nguvu nyingi sana, utumie qualification sana. Lakini Ibrahim alipotoa sadaka yake ikabadilisha utaratibu. Kitu cha kwanza kinachokusaidia upate vitu kutoka kwa Mungu sio tu kwa sababu ya bidii ulionayo. Utanielewa tu. Sio kwa sababu unafanya tu kazi, ila ni kwa sababu pia ya imani. Imani inakupa kuqualify. Imani inakupa haki. Naomba unielewe. Anaposema kwamba kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Ibrahim alimwamini Mungu. Okay. Alimwamini Mungu. Biblia inasema akahesabiwa haki. Alipoamini Mungu akasema sasa kwa sababu naamini una haki ya kupata hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo hii ikafungua mlango na kwa uzao wake. Wanachohitaji ni kuamini kile Mungu ambacho anawaambia. Baada ya kuamini kile ambacho Mungu anawaambia, na wao wanakuwa wana haki ya kukipata hicho wanacho Mungu ambacho anataka kuwapa. Haleluya. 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 Okay. Twende tuangalie mstari wa Galatia. Mstari wa 14, wa Galatia 3:14. Biblia inasema kwamba ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Anasema ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Baraka ya Ibrahim ni ipi? Baraka ya kwanza ya Ibrahim ni justification by faith. You are justified kupata kitu fulani kwa sababu tu ya imani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo hii baraka ya Ibrahim ukiwa nayo, ambayo ni kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, ukiwa nayo inafungua kitu kingine. Kuna kitu kingine ambacho inafungua. Inasema, huu mstari wa 18 anasema Ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Naomba nisikilize kwa makini hapa. Ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo. Baraka ya Ibrahim inawafikia mataifa katika Yesu Kristo. Baraka ya Ibrahim ni nini? Nimekwambia kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Angalia sasa. Ukishahesabiwa haki kwa njia ya imani, kuna kitu kinatokea. Biblia inasema tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Baraka ya Ibrahim inakusaidia kupata baraka nyingine. Utanielewa tu, utanielewa. Baraka ya Ibrahim, kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, kuna kusaidia kupata baraka nyingine. Hii hapa kupokea ahadi ya Roho, hii sio baraka ya Ibrahim. Ila ili upate hii baraka ya Roho unahitaji kuwa na baraka ya Ibrahim. Mungu anisaidie. Nasema hivi, huu mstari unasema hivi. Anasema ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho. Baraka ya Ibrahim ikisha kufikia, unapokea ahadi ya Roho. Baraka ya Ibrahim ikisha kufikia, inafungua mlango kupata baraka nyingine. Baraka yenyewe ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimekwambia baraka ya Ibrahim ya kwanza ni kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Lakini ukishahesabiwa haki kwa njia ya imani, unafungua mlango wa baraka nyingine inaitwa Roho Mtakatifu. Baraka nyingine ya Ibrahim inakupa wewe kuwa baraka kwa wengine. Inakupa wewe kuwa baraka kwa wengine. Kwa sababu nimekusomea ule mstari kwamba ataufanya uzao wa Ibrahim uwe baraka hadi kwa mataifa. Manake baraka ya Ibrahim haishii kukupa vitu tu wewe, inakupa vitu wewe ambavyo pia unakuwa navyo, lakini unaweza pia na ukawapa wengine. Haleluya. Haleluya. Lakini baraka nyingine ya Ibrahim ni kumiliki mali na malango ya adui. Hiyo ni baraka nyingine ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi baraka zote wanazipata uzao wa Ibrahim. Sio kila mtu anaweza kuzipata hizi baraka. Anayeweza kuzipata hizi baraka ni yule tu ambaye ni uzao wa Ibrahimu. Sasa ni nani aliye uzao wa Ibrahimu? Hizi baraka zote nilizokuelezea za Ibrahimu, ambaye anaweza kuzipata ni uzao wake. Mtu mwingine kama sio wa uzao wa Ibrahimu hawezi kupokea. Anayetakiwa kupokea baraka za Ibrahimu ni yeye Ibrahimu na uzao wake. Sasa wazao wa Ibrahimu ni kina nani? Wazao wa Ibrahimu ni kina nani? Wazao wa Ibrahimu wa kwanza ni Waisraeli. Waisraeli kwa kuzaliwa ni wazao wa Ibrahimu. Lakini Yesu pia ni mzao wa Ibrahimu. Yesu pia ni mzao wa Ibrahimu kwa aina mbili. Kwa kuzaliwa, lakini pia na kiroho. Utanielewa hii kiroho maana yake nini? Yesu ni mzao wa Ibrahim kwa kuzaliwa, lakini pia na kiroho. Kwa kuzaliwa kwamba ametoka kwenye huo ukoo, mama yake alikuwa Mariamu, lakini pia baba yake wa duniani alikuwa ni Yusufu. Kwa hiyo Yesu naye ni mzao wa Ibrahim kwa njia ya kuzaliwa, lakini pia Yesu ni mzao wa Ibrahim kwa njia ya kiroho. Ukisoma Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, basi ahadi zile zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake. Haisemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali ni kana kwamba ni moja kwa mzao wake, yaani Kristo. Neno la Mungu linasema hivi, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa wazao wake, mzao wake. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Mungu alipokuwa anambariki Ibrahim hakusema kwa wazao wake. Alisema kwa mzao wake. Na Biblia inatueleza alipokuwa anasema kwa mzao wake, maana yake ilikuwa ni neno la kinabii. Mzao wake ni nani? Ambaye ni Kristo. Haleluya. Haleluya. Alipokuwa anasema kwa mzao wake, alikuwa anamaanisha Yesu Kristo. Lakini wazao wa Ibrahimu wengine ni wale ambao wameokoka, wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Au nao ni wazao wa Ibrahimu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia, tunasoma sana leo kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 14. Anasema ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Na mstari wa 27 nitasoma. Anasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Anasema hivi, huu mstari wa 29. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Lakini mstari wa 27 anasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Mtu yoyote anapookoka anakuwa ni mzao wa Ibrahimu. Anakuwaje mzao wa Ibrahimu? Kwa sababu ya Yesu. Unapookoka Yesu anaingia ndani yako. Na Yesu akishaingia ndani yako, automatic na wewe unaanza kupokea zile baraka za Ibrahim zilizokuwa zimetamkwa juu ya wazao wa Ibrahim. Wazao wa Ibrahim, nimekwambia mzao wa Ibrahim mmojawapo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo anapounganishwa na wewe, kwa sababu Biblia inasema aliyeunganishwa na roho ni roho moja. Kwa hiyo unapoungana na Yesu unakuwa kitu kimoja na Yesu. Kwa hiyo sasa zile baraka ambazo Yesu alikuwa anazipata kutoka kwa baba yake Ibrahim, na wewe unaanza kuzipokea zile baraka. Kwa nini ninafundisha hili somo? Maisha yetu kama Wakristo kuna aina mbili za baraka, unatakiwa uelewe. Kuna baraka ambazo unaweza ukazipata nje ya agano, na kuna baraka unaweza ukazipata ndani ya agano. Baraka unazozipata ndani ya agano ni lazima uwe mtoto wa Ibrahim, ni lazima uwe mzao wa Ibrahim ili uweze kunufaika na baraka ambazo Mungu aliachilia kwa Ibrahim. Ili uweze kunufaika na baraka ambazo Mungu aliachilia kwa Ibrahim, lazima kwanza uwe ni uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo sasa hivi sisi hatutafuti baraka. Kwa nini nakwambia hatutafuti baraka? Kwa sababu baraka zilishaachiliwa na baba yetu Ibrahim. Sisi tunachokifanya sasa hivi ni kukutana tu na zile baraka zetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu kuna mtu mwingine sijui anafikiria nini, lakini unafikiri kama vile haujabarikiwa. Hapana, wewe umebarikiwa sana. Zile baraka zote ambazo Mungu aliachilia kwa Ibrahim. Kama Ibrahim alikuwa tajiri sana katika fedha, katika dhahabu, katika mifugo, maanake baraka zile zile ambazo zilikuwa juu ya Ibrahim ziko na kwako. Kama Ibrahim alikuwa na baraka ya uzao, manake pia na baraka zile zile ambazo Ibrahim alikuwa nazo na wewe uko nazo.
Unajua, usipojua hichi kitu ni ngumu sana kukipokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Unajua vitu vya kimungu hadi upate ufunuo ndipo unaweza kuvipokea. Unaweza ukawa na baraka ya Ibrahim uko juu yako lakini hujui. Sasa ukishajua kwamba Mungu ameachilia baraka juu yako, inaitwa baraka ya Ibrahim. Ile baraka ni rahisi kaja kwako, lakini usipojua ni ngumu sana zile baraka zikaja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Nilikuwa wakati najifunza hichi kitu, ndani yangu iliingia hii baraka ya Ibrahim ni nini na ina mahusiano. Nilikuwa na tafakari kwa habari za uchumi, mtu unavyoweza kufanikiwa kwenye uchumi kimungu. Nikawa na tafakari na huu mstari ukanijia kwamba kuna baraka inaitwa baraka ya Ibrahim. Wakristo wengi sana hatuifahamu hiyo baraka ya Ibrahim. Tunafikiri zile baraka ambazo Ibrahim alikuwa nazo ni za kwake peke yake. Hatujui kwamba zile baraka ambazo Ibrahim pia alikuwa nazo ni za kwetu sisi. Kwa sababu zile baraka Mungu alipokuwa anaachilia kwa Ibrahim, aliachilia na kwa uzao wake. Na uzao wa Ibrahim mojawapo ni sisi. Sisi tunapokuwa tumeunganishwa na Kristo Yesu, tunakuwa pia ni uzao wa Ibrahim. Kwa zile baraka hazitakiwi kuishia tu kwa Ibrahim, zinatakiwa zije na kwetu. Lakini usipofahamu hicho kitu, hutaona hizi baraka. Kwa hiyo kuanzia leo hii wewe hujalaaniwa, wewe umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kusema mimi sijui nililaaniwa, wewe hujalaaniwa, wewe umebarikiwa. Na hujabarikiwa jana au juzi, toka kipindi cha Ibrahim. Kwa vitu vyote vile ambavyo Ibrahim alikuwa navyo ni haki yako na wewe kuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Unachohitaji ni kuamini kwamba zile baraka ambazo Ibrahim alikuwa nazo na mimi zinanihusu, ni za kwangu. Ndio maana nimekwambia ukishaamini namna hiyo unahesabiwa haki, maana hizo baraka zinaanza kumanifest kwako. Kwa hiyo wewe sio mtu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kaangalie maisha ambayo Ibrahim alikuwa nayo. Ibrahim alikuwa toka akutane na Mungu hajawahi kustruggle. Kama kuna watu ambao walitakiwa kumsaidia walikuja. Kilichokuwa kinavuta ni nini? Ni ile baraka iliyokuwa juu yake. Niliwasomea mstari mmoja kwenye mkesha wa Ijumaa. Biblia Habari Njema 12 mstari wa 16. 12:16. Biblia inasema naye akamtendea Ibrahim. Okay, nianzie basi mstari wa 14. Basi ikawa Ibrahim alipofika Misri, Wamisri wakamuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamuona nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abraham mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo, na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukienda ukasoma kwenye Biblia za Kiingereza utaona vizuri zaidi. Huu mstari wa 16 anaposema naye akamtendea Abraham mema kwa ajili yake. Huyu mfalme Farao akamtendea Abraham mema. Kwa nini? Kwa sababu amempa Sara. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Anasema naye akamtendea Abraham mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Nilipokuwa nasoma kwa habari ya uchumi, namna ambavyo Mungu anaweza kubariki watu kiuchumi, Mungu akanisukuma sana kusoma habari za Ibrahim. Nikaanza kutafuta Mungu alimbarikije Ibrahim. Nilishangaa sana. Ndo nikaelewa umuhimu wa baraka ya Bwana. Mimi nakwambia unaweza ukawepo hapa unategemea kwamba kupitia kazi hiyo ndo ufanikiwe kiuchumi. Hauijui baraka ya Mungu jinsi ilivyo. Mara ya kwanza nilikuwa nafikiria kwamba Ibrahim alifanikiwa sana kwa sababu alikuwa anafuga sana. Nilijua Ibrahim alibarikiwa sana kwa sababu alikuwa maybe anawinda sana, sijui.
Lakini nilishangaa sana nilipoanza kuona maisha ya Ibrahim. Biblia inasema huu mstari wa 16, naye akamtendea Abraham mema. Biblia inasema Abraham akawa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Hivi vitu vyote, usifikiri Ibrahim alifuga ndo vikakuwa akawa na punda wengi na hakuna. Hivi vitu vyote Ibrahim alivipata kutoka kwa Farao. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vyote Ibrahim alivipata kutoka kwa Farao. Huyu Ibrahim anatoka Uru Wakaldayo. Biblia hata haimwelezi kwa kama ana kitu sana, haimwelezi. Lakini baada ya kwenda nchi ya Kanani, baadaye akaenda Misri. Anapotoka Misri, ukienda ule mstari sura inayofuatia mstari wa pili, sura inayofuatia Mwanzo 13, Mwanzo 13, Mwanzo 13 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Kwa hiyo ukisoma haraka haraka unafikiri kwamba Ibrahim alitajirika sana kwa sababu alikuwa anafuga. Of course na kufuga kulichangia, lakini kuna watu ambao Mungu aliinua. Ndio maana Biblia inasema na malango yako yatakuwa wazi daima, ili mataifa wakuletea utajiri wakiongozwa na wafalme wao. Ndio kitu kilitokea kwa Ibrahim. Biblia inasema kwamba Ibrahim akatoka Misri. Alienda Misri. Biblia haielezei situation yake alipokuwa anaenda Misri, lakini inaelezea situation yake baada ya kwenda Misri. Mimi nakwambia baraka ya Mungu inaweza kukukutanisha na mtu akabadilisha maisha yako kabisa. Kwa sababu baraka ya Mungu ilimkutanisha Ibrahim na Farao. Ghafla Biblia inabadilisha mistari, inasema na Ibrahim alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Huu tajiri ameupata wapi? Alipokutanishwa na baraka ya Mungu ilipomkutanisha na Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kasome kwenye Biblia yako. Baadaye tena alikutana na mfalme mwingine anaitwa Abimelech. Biblia inaongelea inasema kwamba Abimelech akampa ng'ombe, akampa kondoo, akampa dhahabu, alafu akampa na watumwa. Unajua maana yake nini kumpa watumwa? Maana yake ile mifugo aliyokuwa anampa ni mingi kiasi kwamba anatakiwa ampe na mfanyakazi wa kuendelea kumsaidia kwenye ile mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunapoongelea kuhusiana na baraka ya Ibrahim, usifikiri tu Mungu amejibana kwenye hiyo kazi yako. Usifikiri tu Mungu amejibana kwenye hiyo biashara yako. Wakati mwingine unajua Mungu akikubariki kupitia kazi unaweza ukamwekea maneno kidogo kusema hii kazi ndio imenisaidia. Mungu anaweza akakubariki kwa njia yoyote ile. Akakubariki kwa njia yoyote. Tunapoongelea baraka ni uweza wa Mungu wa kuvuta vitu kuja kwako. Kuna watu wanatakiwa waje wakusaidie. Hii baraka ilipokutana, Ibrahim alipokuwa na hii baraka akakutana na Farao. Farao akajikuta anampa vitu. Ndio maana kuna watu hapa yeye shida za hela hazimsumbuagi. Wakati mwingine kweli anaishiwa hela, lakini shida za hela hazimsumbui. Yaani akitaka hela fulani inakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wapo hapa jamani. To unlock hizo dimensions. To unlock. Na vitu unlock kwa sababu baraka ya Ibrahim ndio imefanya hichi kitu kwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa nikawa nashangaa, inawezekanaje Farao anatoa, anampa mtu mali hadi anakuwa tajiri kwa sababu ya mali za kupewa. Sasa haimaanishi na wewe Mungu anaweza kama Anaweza akatumia njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najaribu tu kukuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Ibrahim amekuwa tajiri kwa mali za kupewa. Sio na baba yake, wewe umelisi mali za baba yako unakuwa tajiri, unasema hiyo ni baraka, lakini tunaongelea hii nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Alafu ingekuwa ni tukio moja tungesema okay basi ilikuwa ni moja. Lakini matukio mawili, alafu ni wafalme wote. Ni wafalme wote. Sasa angalia hii baraka ambayo Ibrahim alikuwa nayo, na neno la Mungu linasema na sisi tuko nayo. Wewe angalia mafanikio ya watoto wa Ibrahim. Yalikuwa ni supernatural, supernatural. Wewe mtu umesoma mafanikio ya Yakobo yalikuwaje? Kasome mafanikio ya Yakobo yalikuwaje? Anaota hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mbuzi hawana rangi hizo kabisa. Hawana hizo rangi kabisa, lakini wakipandiana wanatoka rangi nyingine. Hiyo ni supernatural. Ndio maana ya baraka. Biblia, unajua kwenye maisha kuna mtumishi mmoja akasema kwenye maisha ukiona kwenye maisha yako kila kitu unaweza kukielezea, ujue bado Mungu hajakuonekania. Inatakiwa ifike sehemu kuna eneo uelewi hapa hata ilikuwaje kwaje. Hivi nilibarikiweje hapa? Ni uelewi. Ndio maana ya baraka ya Mungu. Sio umebarikiwa unasema nilifanyaga kazi kwa bidii kweli. Wakati mwingine nilifanya niligusa tu nikakuta biashara hiyo imetiki. Ndio inavyotakiwa. Hiyo ndio maana ya baraka ya Ibrahim. Biblia inasema na kama ninyi ni Wakristo basi ni walisi sawasawa na ahadi. Ahadi gani ambazo Mungu alimwahidi Ibrahim ya kwamba hakika yangu kukubariki nitakubariki. Unajua maana ya hakika yangu? Mungu anaapa. Kwa sisi si tu tumebarikiwa, si tu kuna baraka, lakini tuna baraka ambazo Mungu aliapa. Haleluya. Mungu ameapa. Unafanya mchezo wa Mungu kuapa eti. Kwa hiyo anapoapa maana yake hazibadiliki. Nitaka niongee Kiingereza, unchangeable. Hazibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hazibadiliki. Kwa hiyo haijalishi sijui kuna nguvu za giza sijui nini, baraka zako zipo. Hakuna nguvu ya giza inaweza kuzuia hizo baraka zako. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nashangaa. Hivi unafikiri hivi mtu anatokaje gerezani alafu anaenda kuwa waziri mkuu? Ni vitu ambavyo havina maelezo unajua. Inawezekanaje? Yaani wewe atapiga tu mahesabu yako. Inawezekanaje mtu anatoka gerezani anaenda kuwa waziri mkuu? Unatoka gerezani alafu unakuwa waziri mkuu. Ushaifikiria hicho kitu? Ni kwa sababu gani? Ya baraka. Ya baraka ya Ibrahim. Wakristo hatutakiwi kustruggle kama tunavyo struggle. Tunachotakiwa kumwamini Mungu. Kwamba Mungu, unajua kuna wakati malaika alimtokea Gideon. Gideon akamuuliza, yuko wapi yule Mungu ambaye baba zetu alitueleza? Mbona niko hapa napepeta ngano? Alimuuliza Mungu. Inabidi wakati ujiulize, hivi huyu Mungu aliyekuwa Ibrahim ndio Mungu wangu? Na mimi naishi hivi, baba yangu Ibrahim haiwezekani. Kuna baraka ambazo natakiwa kuziona kwenye maisha yangu. Kwa na mimi nakwambia unatakiwa kuamini kwamba hizi baraka ziko juu yako pia. Utakapokuwa na imani ya namna hii, baada ya muda utaanza kuona baraka zinadhilika. Hata kama zisipoanza kudhilika, ndani yako utakuwa uncomfortable, utaanza kujua haitaki kuwa hivi, haitaki kuwa hivi. Mimi ni mzao wa Ibrahim, nimebarikiwa kama Ibrahim alivyobarikiwa, kwa hiyo sitaki kustruggle hivi. Haleluya. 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 Unajua, acha kabisa na uzao wa Ibrahim. Yaani hata kama shetani amewafunga vipi, hata kama shetani amewafunga vipi, kwa sababu ya baraka ya Ibrahim ambayo Mungu alimwapia, ambayo pia ipo kwa ajili ya uzao wake, ile baraka itapiga kelele. Hata kama hawa watu wako Misri, Kuna watu ambao wana baraka ya Ibrahim lakini wako Misri. Wako Misri, wana baraka ya Ibrahim. Hao watu wanatakiwa kuwa kwenye nchi ya maziwa na asali. Wanatakiwa kuwa kwenye nchi ya maziwa na asali. Lakini saa hizi wako Misri. Ukishajua kwamba kuna baraka ya Ibrahim, maana yake ghafla Mungu ataingilia kati kwenye hiyo situation. Lazima uwe Kanaani. Lazima uende kwenye nchi yako ya maziwa na asali. Kwa nini? Kwa sababu hiyo baraka ndio inakutaka uwe huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Tuendelee. Tuendelee. Nimekwambia unapookoka unakuwa uzao wa Ibrahim. Unapookoka unakuwa uzao wa Ibrahim. Lakini pia unakuwa uzao wa Ibrahim kwa kuwa na imani kama ya Ibrahim. Wagalatia 3:6 anasema kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Kwa unapokuwa na imani kama ya Ibrahim unafanyika kuwa mwana wa Ibrahim. Hii maana yake nini? Maana yake kila ahadi ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yako iamini. Kila ahadi ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yako iamini. Kama kuna ahadi Mungu amekuonyesha unatakiwa kuwa na biashara kubwa, amini hicho kitu. Kwa sababu neno la Mungu hapa linasema kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Kwa hiyo unakuwa mwana wa Ibrahim unapoamini kama Ibrahim alivyoamini. Unapoamini kama Ibrahim alivyoamini, unafanyika kuwa mwana wa Ibrahim. Na ukishakuwa mwana wa Ibrahim, nini kinatokea? Unaadhirithi zile baraka. Haleluya. Haleluya. Napenda sana kusisitiza, usilikatie tamaa neno ambalo Mungu amekupa kwa habari ya future yako. Wakati mwingine unaweza usione kama vinatokea, lakini endelea kumwamini Mungu. Ndicho Ibrahim alichokifanya. Ibrahim aliahidiwa mwana na Mungu. Miaka ikapita mingi, lakini hakuacha kumwamini Mungu kwa kile kitu. Hakuacha kumwamini Mungu kwa kile kitu. Usikiri kinyume na neno ambalo Mungu amekupa. Hata kama sasa hivi hali haionekani kukusapoti, lakini endelea kuamini. Biblia inasema yeye ni mwaminifu aliyetuahidi. Yeye ni mwaminifu aliyetuahidi. Kama aliyetuahidi ni mwaminifu, manake hilo jambo litatokea tu. Usijikatie tamaa. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kukiri sawasawa na kile ambacho Mungu amekupa. Haleluya. Haleluya. Na unapofanya hivyo, Biblia inasema unakuwa mwana wa Ibrahim. Kwa hiyo unakuwa unastahili kupata zile haki zote ambazo Ibrahim alikuwa nazo. Lakini jambo jingine, kitu kingine kinachofanya mtu awe wa uzao wa Ibrahim, wote wenye matendo ya Ibrahim. Wote wenye matendo ya Ibrahim. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 34 hadi 44, neno la Mungu linasema, niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo miyatendayo. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahim. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahim mngezitenda kazi zake Ibrahim. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahim hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu.
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ule mstari wa 48 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu hiyo ni mwongo na baba wa huo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine kinachokufanya wewe uwe mwana wa Ibrahim ni kufanya vile Ibrahim alivyofanya. Ni kufanya matendo ambayo Ibrahim aliyafanya. Matendo gani Ibrahim aliyafanya? Ni ya kutii. Ni ya kutii. Unajua Ibrahim aliambiwa na Mungu. Aliambiwa na Mungu kwenye maono usiku kwamba unatakiwa umtoe Isaka. Biblia inasema akaamka asubuhi mapema sana, akaenda kwenda kumtoa Isaka. Ibrahim alipoambiwa toka katika Uru wa Kaldayo uende kwenye ile nchi ambayo Mungu atamuonyesha, hakujishauri mara mbili, alifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu mojawapo pia kinachofanya uwe mwana wa Ibrahim na ustahili kurithi baraka sawa sawa na Ibrahim alivyorithi, jifunze kutii pale Mungu anapokuambia ufanye kitu. Kitu chochote ambacho Mungu anakuambia ukifanye, kifanye. Usianze kujishauri shauri. Mungu akishakwambia fanya kitu fulani, fanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema, lakini sasa anasema ule mstari wa 39 anasema, wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahim. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahim, mngezitenda kazi zake Ibrahim. Kwa hiyo njia moja ya kuqualify kuwa mtoto wa Ibrahim, hakikisha unatenda kazi za Ibrahim. Kazi gani Ibrahim alizifanya? Kazi Ibrahim alizozifanya ni za kutii neno la Bwana. Mungu alipomtokea Ibrahim alitii. Alipotii na hisi baraka zikamjia. Mungu alipomwambia Ibrahim toka kwenye ile nchi, alitoka. Alipotoka tu baraka za Mungu zikaanza kuonekana kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo pale Mungu anapokusemesha jambo ukatii, utakapotii, kuna mtumishi Mwalimu Akasega anasemaga baraka zako ziko mwisho wa utii wako. Siku zote baraka za Mungu zipo mwisho wa utii wako. Unataka kumuona Mungu kwenye maisha yako, tii kile ambacho anakuambia. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tupate nafasi hapa ya kuomba. Nimekwambia baraka mojawapo ya Ibrahim ni kupata haki kwa njia ya imani, na unapopata haki kwa njia ya imani, kitu mojawapo pia ambacho unafungua mlango wa kukipata ni kumpokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni baraka. Ni baraka. Kumbuka tulikotoka. Hizi mali tulizonazo ni matokeo ya baraka. Ni matokeo ya uweza wa Mungu ulioko juu yetu unaoitwa baraka, unaovuta hivyo vitu kuja. Kwa hiyo hivi vitu material ni matokeo ya baraka ya Mungu iliyo juu yetu. Kwa hiyo tukitaka hivi vitu vya duniani vije kwenye maisha yetu, tunahitaji kuchochea ile baraka iliyo juu yetu. Tunahitaji kuchochea ile baraka ya Mungu iliyoko juu yetu.
Na unaichochea hiyo baraka ya Mungu iliyo juu yako kwa njia gani? Kwa kumsihi Roho Mtakatifu aje juu yako. Lakini pia kwa kuendelea kumtolea kama Ibrahim alivyokuwa anatoa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.